Kusema mchezaji amefungwa miguu sio nini?
Hata injury za kichawi zitakuwa zipo.
Hazipo.
Kwa sababu kuna mtu mwingine yeye anamsomea mtu mwenzake, anaweza akaenda yeye sehemu akafika, akamtengenezea mabaya, akaenda akavunjika mguu.
Nimewahi kushuhudia mechi moja mchezaji ana mpira kabisa, anafika kwenye lango anadondoka mwenyewe.
Mwingine akiona hivi anaona moto. Anapaisha. Au unaweza kufika goli unaona kagoli kadogo kako hivi.
Kadogo.
Unahangaika kufunga tu kwamba goli lote usipige huku.
Upige huko, aoni, anapaisha.
Haoni. Waulize mastreka. Wewe ukipata muda wa kuwahoji, wahoji mastreka watakwambia. Kuna saa unapewa pasi.
Kumbe haya mambo yapo.
Umeona bwana? Pasi kabisa bwana. Bwana hii maliza.
Maliza hapo.
Unachachao mpaka unakuja mpira unanyang'anywa.
Wewe.
Kwa hiyo mambo ya ushirikina ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi.
Mengi.
Siku moja nitakuja kukuelezea kwa nini nimeingia kwenye mpira na kwa nini nimeingia, kwa sababu zipi. Mimi nimeingia kwa sababu na mimi nimejifanya kama wa kwao, kumbe sio wa kwao.
Kama kwao, kumbe sio kwao.
Nimejifanya na mimi napenda ili niende nao, ili mwisho wa siku wajue ushirikina si kitu, ila Mungu anafanya nini?
Kumbe Anaweza.
Anaweza. Ndio kitu nilipofanya mimi.
Safi sana mchungaji.
Kwa hiyo mimi sikuingia ile kujionyesha. Mbona hata siku moja unajua kuona mimi nasema kwa nini nimeshindwa kuombea, kusema kwa jina la Yesu kuombea watu. Lakini simuona mimi nasema Mungu atusaidie. Sio nani nani. Ukifanya hivyo mnaenda level na wengine wote. Watoto huwezi kuamrisha chakula kigumu. Unaanza na nini? Unaanza na uji. Uji taratibu taratibu, anakuja kuzoea na kula ugali mkubwa. Sasa wao wengine wanasema mchungaji gani? Mbona aseme kwa jina la Yesu? Mimi hawa bado wanahitaji nini? Wanahitaji maziwa, hawa bado wachanga.
Mchungaji
Ngoja kwanza, ngoja hiyo swala hili zito ujue. Watu wanahitaji chakula kikubwa, lakini muda wao bado.
Kikubwa ndio bado
Sasa hivi ndio maana unakuta nikiomba naomba ile kawaida. Jamaa moja anasema, jamaa moja nilimwona anasema, jamaa mbona asemi kwa jina la Yesu?
kawaida.
Bado itafikia huko.
Utafika level hiyo.
Tunaenda nao hivyo Ya, kumbe umeshanielewa.
Unaanza kwanza, unaleta kwanza karibu. Samaki kabla hujamvua mweke kwanza chambo kwanza. Mtupie chambo asogee.
Ya, baadaye sasa ndio haya mambo yatakuja. Sasa hivi tunaenda nao kama kawaida. Sasa hivi nikiomba kama ukiniona mimi wala sisemi kwa jina la Yesu.
Kama kawaida.
Na maana na sababu mtu mwingine ukimwambia hivyo anasema tumeingiziwa dini kwenye mpira.
Ni sahihi.
Sio umeelewa? Lakini ukimwambia Mungu watoto wanakuwa sawa ni Mungu.
Ni sahihi. Ni Mungu watakunga mkono.
Sio unaelewa mpaka hapo? Kwa hao watu hahitaji uwape chakula kigumu kwa kipindi hiki. Hao inabidi unaenda chakula kilaini.
Kilaini.
Unawapa chakula kilaini, unawapa uji, baadaye ndio unakuja unaeleza. Kuingia huku kwamba Mungu sehemu zote amiliki.
Sawa sawa.
Kama Mungu amemiliki sehemu zingine, kwenye mpira kwa nini asimiliki? Kwa sababu sehemu ya mpira imeonekana sehemu ya kishirikina. Sasa hiyo falsafa ndio nataka nifanye nini?
Uiondoe.
Niende kuitoa taratibu kwamba kwenye mpira hata bila ushirikina mambo yanawezekana kwa kumtegemea Mungu.
So inawezekana, inawezekana.
Sasa utaingiaje? Ukiingia direct hivi utagonga mambo, utarudi.
Ni sahihi.
Ufanyeje? Ujifanye nao unawapenda kama wao, uko kama wao. Simeelewa? Uwanjani unaenda kama wao.
Maana mchungaji hapo anamaanisha unakuwa kama jasusi
Ya, shabiki unaifanya shabiki na wewe.
ili uende nao pamoja.
Sasa uingie direct mbaya tu kwa kila watu wakamwambia, "Oh bwana vipi?
Utaharibu sasa huko.
Ametoka wapi?" Ndio hapo hapo wanashindwa kuelewa. Ila watu wenye D tatu, sio mbili. D tatu wanajua mchungaji anamaanisha kitu gani.
D3 anamaanisha nini? Kuna watazamaji hapa, kuna Elias na January wanasema mchungaji, ututajie hawa wafungaji wa magoli haya matatu ni kina nani? Nafikiri baadaye mchungaji unaweza ukapata fursa ya kuwajibu, lakini kwa sasa tuendelee na jambo hili ambalo linaendelea kuzagaa mtandaoni. Kuna jambo hili mchungaji ambalo linatajwa kwamba kuna mwewe alipita pita huko akachukua nguo za wachezaji wawili huko. Wanatajwa tajwa. Hili jambo naona limesambaa sana mtandaoni, na ni vema mchungaji wa Simba kwa vile unagusia mada hii ya mambo ya ushirikina, nikuletee na hili uliweze kulijibu. Kuna nini kuelekea dabi ya kesho mpaka mwewe inasemekana anavamia anachukua chukua hivyo vitu. Haya mambo ni ya kweli ama watu tu wanatengeneza propaganda mitandaoni kuamini kwamba kuna mwewe alienda sio akachukua nguo ya fulani ya fulani? Labda mchungaji unaweza kutufafanulia hili.
Kwanza uelewe. Kwanza wachezaji wenyewe kwa wenyewe wanalogana. Yaani wenyewe kwa wenyewe tu.
Wenyewe kwa wenyewe
Kwa sababu kumbuka kuna watu hawana namba. Yaani namba moja na watu hapa watatu.
watatu
Baada ya kupiga magoti kumwomba Mungu nipate nafasi, mtu anaamua nenda kwa mtaalamu.
nipate mimi nafasi.
Sasa mtaalamu naye anampa mazingira ili niweze kumuini, niletee jasho lake. Jasho lake itaipateje? Kizibao chake. Kizibao unachukuaje? Kuchukua hivi haiwezekani.
Haiwezekani.
Mwewe sana anatumwa.
Ina maana anatuma kabisa, wanamtengeneza na aende kachukue.
Na sio mwewe tu, mwewe unaweza kumtuma hapa akaenda akafanya chochote kile na akarudi.
Wewe mchungaji.
Ngoja nikueleze kitu. Unapoona mambo yako upande huu wa shetani na kwa Mungu mambo wamekopi kule.
Yako hivyo hivyo. We.
Nuhu wakati kwenye safina alimwambia yule njiwa, nenda kaniletee, kaangalie hali ya hewa huko.
Mazingira yakoje huko?
Kama yako vizuri letee taarifa, ndio ujue kwamba ndege wanatumwa. Akaenda bwana. Kaenda bwana, karudi bwana, akachukua jani ya kijani. Nuhu akajua gharika imeisha, maji hamna, majani yameshaanza kuota.
Mambo yako safi.
Ndio akaanza kutoka. Kwa hiyo na wao wataalamu wa kishetani wana uwezo kutuma kitu.
Kikakuzuru.